Kichwa kia leo naenda kusema kumjua Mungu. Kumjua Mungu peke yake. Mungu atusaidie sana. Tunaenda kusoma kitabu kya Kumbukumbu la Torati 6:4 inasema, sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Mpende Bwana Mungu wako na moyo wako wote na kwa nafsi yako yote na kwa nguvu yako yote. Lugha ya Tanzania, Swahili ya Tanzania, Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 4, Kumbukumbu la Torati 4 6, pardon. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4 mpaka 5 nasema 4 mpaka 5 nasema, sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Mungu atusaidie sana. Kumbe ndugu mpendwa, tunajua ya kusema kuna Mungu mmoja tu, lakini kwa siku ya leo, kwa sababu ya shetani ameshafunga akili za watu, ameshafunga nafsi za watu. Unaona watu wanakimbilia kuchumvi ya upako, wanambadilisha Mungu wanavyopenda. Wanajua Mungu nguvu yake iko kuchumvi ya upako, kumaji ya upako, kumafuta ya upako, kusilipe ya upako, keke ya upako. Na wengine ndani ya makanisa wanapigwa, wanajua pale njo peko Mungu. Ndugu mpendwa, kuna Mungu mmoja tu. Wanatuambia kusema mupende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nafsi yako yote na kwa nguvu yako yote. Kipindi utakapomwamini huyu Mungu mmoja, ndugu mpendwa, na moyo wako utajua ya kusema kuna Mungu mmoja tu. Hautaenda unambadilisha Mungu, unampeleka sema Mungu nguvu yake iko huku, iko huku. Ni kwa sababu haujamjua Mungu. Ukisoma hii Kumbukumbu la Torati 33 33:26 mpaka 29 nasema, hakuna mwingine anayefanana na Mungu, Yesuruni, anayepanda juu ya mbinguni ili akusaidie na juu ya mawingu katika utukufu wake. Mungu wa milele ni kao lako, na mikono ya milele ni chini yako. Naye alifukuza adui mbele yako, akasema angamiza. Israeli anakaa kwa salama, chemchemi ya Yakobo peke yake, katika nchi ya ngano na mvinyo, ndiyo mbingu zake zinatona umande. Wewe ni heri, e Israeli, na nani aliye kama wewe, taifa lililookolewa na Bwana? Mungu atusaidie sana. Banatuambia kusema hakuna Mungu mwingine. Hakuna Mungu mwingine ndugu mpendwa, kuna Mungu mmoja tu. Sasa kia kusangazisha, unaona mtu anamuacha Mungu aliyeumba bila vitu vyenye anakimbilia. Mungu ndio aliumba kila kitu. Mungu aliumba ile maji, Mungu aliumba chumvi, Mungu aliumba mambo yote kupitikana chini ya jua. Lakini unaona mtu anamwacha ule aliyeumba, anaenda kuamini vitu. It's not make sense. Haina maana. Inakubidi ndugu mpendwa umwamini ule aliyeviumba na njoo na nguvu yote. Lakini wewe unayeamini maji, chumvi, silipe upako, juu ya kusema unajidanganya mwenyewe. Wanatuambia kusema kuna Mungu mmoja tu, hakuna mamiungu mawili wala matatu. Mungu atusaidie sana. Ni shetani anapenda kuiba akili za watu. Ukisoma katika kitabu kia Mambo ya Siku ya Kwanza sura 17 mstari wa 20 mpaka 22 inasema, Nasema e Bwana, hakuna mwingine kama wewe, wala hakuna Mungu mwingine ila wewe, sawasawa na yote tuliyosikia na masikio yetu. Na taifa gani lingine katika dunia ni kama watu wako Israeli, Mungu aliyokwenda kuwakomboa kwa ajili yake mwenyewe ili.